Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana kama nilivyotoka kuwaletea habari tofauti tofauti, kulikuwa na festival ambayo ilikuwa kule Dubai. Pia Diamond alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wamealikwa, na aliweza kufanya vizuri, tuweza kuona video zake zimesambaa sana. Alikuwa na vibe kama lote, aliweza kukiamsha mambo yakawa ni burudani, mambo yakawa ni bulbul, unajua zile. Sasa msanii mkubwa pale aliyokuwepo tukiachana na Diamond Platnumz alikuwa ni msanii Mohamed Ramadan. Nadhani watu wengi watakuwa mfahamu, lakini watu ambao nchi za Waarabu kule watakuwa wanajua sana hili jina. Lakini kibongo bongo unajua wanapenda sana kufuatilia wakina Davido, wakina Wizkid, wakina ndio watasikia watasema kwamba ndio msanii wakubwa sana. Of course ni wasanii wakubwa, lakini huyu kwa ukanda wa nchi za Waarabu huko yuko vizuri sana. Ni raia mmoja anatokea Egypt, anatokea Misri. Ni msanii mkubwa sana kwa sababu huyu anasemekana ndo msanii wa kwanza Afrika ambaye ana views wengi kuliko yeyote. Kwa sababu ukiangalia pale kwenye YouTube yake ana views takriban total views wale, yani wale views wote wa video zake zote kama ni show manini yote, ana views ana bilioni kama 4, bilioni 4 na point. Diamond ambaye sasa anawazidi hadi kina Davido, kina nani, kina Wizkid, kina Burna Boy, kwenye ukanda wake wa Sub-Sahara ana 1.5 billion. Huyu hapa na bilioni 4. Kwa hiyo ndo msanii mkubwa anayefuatiliwa sana hasa kwenye nchi hizo za Waarabu. Lakini pia huko kuna watu ambao wanamfuatilia, ndio maana vibe ilikuwa kama lote. Naambiwa na siku ya jana kwenye show ya jana huko iliyofanyika Dubai, watu wengi walikuwa wanamsubiri Mohamed Ramadan pamoja na Diamond Platnumz. Yule mwingine kwa sababu alikuwa ni wasanii watoto ambao waliweza kuperform. Yule mwingine wanadai kwamba watu hakuwa na vibe kivile. Baada ya kuwa ameimba Mohamed Ramadan ameshuka kwenye jukwaa, wale Waarabu waliokuwa wengi walianza kujikataa, akabaki Diamond Platnumz, ndio alikuwa anapanda wa mwisho, akakinukisha, watu walikuwa wanamsubiri yeye, pia alikuwa na watu wake ambao wanamsubiri. Kuna mtu mmoja anatoa ushuhuda anasema kwamba Diamond alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana, unajua zile. Sasa kuna video hapa ambayo kaiposti Sallam SK, wameamua kutumia fursa hii ya kwamba baada ya kumuona tu huyu Mohamed Ramadan wamekutana sehemu moja, ikabidi waingie studio chap mara moja kwenda kurekodi ngoma. Hii ni fursa, ni kitu ambacho Sallam SK huwa anamkubali sana. Ni mwamba ambaye aga anacheza na fursa. Akiona tu mchongo fulani hapa mshikaji anaongelewa sana ni mkubwa, wanajitahidi kufanya nao, wanafanya naye kazi. Sasa Diamond ameingia studio na mshikaji huyu ambaye anaitwa Mohamed Ramadan, ni msanii mkubwa by the way, mkubwa mkubwa sana, unajua zile. Sasa wakina Sallam SK akasema kwamba lazima tuhakikishe tunafanya kitu na huyu mshikaji kwa sababu ni mtu mkubwa sana. Endapo tukitoa nchi za Waarabu kwetu tutakuwa tumefahamika zaidi, kwa sababu kama mshikaji ana views wengi, watoto views anatuzidi mbali. Kwa hiyo tukifanya naye kazi huenda ikafika viral, ikafika mbali zaidi, kwa sababu ndio lengo letu sisi, aufike mbali zaidi Diamond. Sasa kuna video hiyo wakiwa wote wakiwa wanaandaa kazi. Hebu tuangalie kwanza hiyo video. Tumetoka kuangalia video hapa. Sallam SK akaja na kuposta kusema kwamba ni Diamond Platnumz na Mohamed Dramas, akamtaja kwa jina lake la Instagram anatumia kama Muhammad Ramadan ya ni kwamba ni Diamond Platnumz pamoja na Muhammad Ramadan. Sasa baada ya kusema hivyo, unaona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Huyu akasema kwamba hamna story, mshaelekea kibla, mwisho wenu mshafika nyie maharamia. Muziki sasa hivi ni wa watu wote, sio wa kinafiki kama mlivyokuwa mnafanya nyinyi zamani, wapumbavu nyinyi wakubwa, haswa wewe mwenye kipala, mpuzi wewe. Sasa jamaa sijika jamani, yani kaja kusema kwamba hamna story tena sasa hivi, mmeshaelekea kibla, mwisho wenu umeshafika nyie maharamia. Muziki sasa hivi ni wa watu wote, sio wa kinafiki kama mlivyokuwa mnafanya ninyi, wapuzi wakubwa nyie, haswa Wewe mwenye kipala Sallam SK usiye jamani. Katukana hapa lakini unatukana mtu ambaye hana kosa. Baada ya kuwa ametukana hivi mshikaji, naona watu wengi hapa wamekuja kumshambulia sana hapa. Comment za watu zimekuwa ni nyingi hapa, wanamshambulia mshikaji kwa sababu kaja kuwatukana watu ambao hawana kosa. Wenyewe ameposti Diamond anafanya kazi, anatutarajie kazi kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Mohamed Ramadhan, lakini huyu jamaa amekuja kutukana sana. Wewe kwamba meza pana ndio utulize kichwa ndugu yangu, acha wivu. Sasa kwamba Zuchu ni mkubwa kuliko Harmonize na kijana wake. Sasa kwamba sasa unaloa nini? Sasa kwamba umaskini umeupata, maskini umepata chai lakini kweli wewe kijana au unaumia tu, makasiriko yote ya nini? Unaanza kutukana watu asubuhi asubuhi hii. Unaonekana una msongo wa mawazo, inabidi utafute dawa ya kutuliza kichwa. Unateseka sana mdogo wangu. Unasema kwamba mbona una wivu lakini umechange hata hapana, mengine sio ya kusoma. Huyu Zuchu akaja kuweka alama ya moto akisema kwamba da, hongera sana boss. Akaweka alama ya moto, hongera sana bosi, mambo ni burudani. Kama unaweza kufanya kazi na huyu mshikaji, basi hiyo ni connection nzuri sana. Sasa Burna Boy hafanyagi ujinga huu. Burna Boy hafanyagi ujinga kama huu. Ujinga gani sa brother tena? Kufanya collab au kwenda kuonekana anataka kujipendekeza kwa mshikaji kwa sababu ni msanii mkubwa. Hiyo ndio wasanii wote ukipata nafasi, kwa sababu lengo ya kufanya collab na mtu mkubwa anayekuzidi ni ufike mbali zaidi au ukubalike pia kwa ukanda ambao yeye anatokea. Kwa hiyo mshikaji kufanya kazi huenda pia itasababisha huku East Africa afuatiliwe kiu sana, afuatiliwe sana na yeye, na pia Diamond kufanya kazi na mshikaji huyo Mohamed Ramadan, manake ni kutaka kule ukanda wa Egypt wapi huko nchi za Waarabu huko uweze kumfuatia sana Diamond, unajua zile, ndio maana anafanya hivyo. Wanasema kwamba Chumali naye je inakuwaje? Sema we jamaa, asema we jamaa bana, bado una akili za kipuzi kabisa. Burna Boy ndio mpuzi kabisa. Anasema kwamba ungetulia kwanza dawa ifanye kazi. Kumbe unajua kama Diamond anatakiwa apambanishwe na Burna Boy. Sasa kwa nini mnamlinganisha na msonga ugali wa Marekani? Wanasema kwamba tumesema tu kaka, nimekosea nini kwani? Wanasema kwamba unamuita mpumbavu wakati anapiga hela kimya kimya kama kawaida. Acheni chuki nyie watu na roho zenu za kipumbavu. Wanasema kwamba yatakuwa mauzauza tu hayo kama mnavyofanyaga. Wanasema kwamba nilifikiri hamtofanya hichi kitu Mendezi, ila ameupiga mwingi sana. Hii fursa Wasafi tuitakiwa tuitumie jana. Hongereni sana kwa kuweza kufanya hicho kitu. Wanasema kwamba Simba to the world. Wanasema kwamba noma noma noma. Wanasema kwamba barara moto, mambo yanayokuja yanafurahisha zaidi ya jana. Mambo yanayokuja yanafurahisha zaidi ya jana. Wewe ni bora zaidi ya vyote. Wanasema kwamba siku hizi mmepooza sana. Wanasema kwamba mzee wa connection sio. Wanasema kwamba hatunaga tua mbovu sisi, lazima tunapotoka sehemu lazima tuache historia. Sasa kinachoenda kufanyika ni Diamond pamoja na Diamond featuring huyu hapa Mohamed Ramadan. Soon issue, kitu kinamwagika, tukie mkao wa kura. Wanasema kwamba producer Mondi on the beat, naona unafanya kazi, kwamba Simba hapitagi na fursa kizembe. Mshikaji namkubali sana, akiona nafasi lazima aitumie. Sallam SK, tunasubiri kwa hamu, najua kijana wangu Diamond hajawahi kufeli kwenye swala kama hili. Wanasema kwamba Simba anavyopambana utasikia chi ndo cha eti ndo. Aisee kwamba watu wanafungia vitu vya ajabu. Lakini hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment kwa mtandao, lakini kama ndo mara kwanza usisahau kusubscribe.